Amemsogeza kabisa Mwenyezi Mungu. Alikuwa amekumbuka kabisa mambo yake, dhambi zake fulani sana.
Hiyo wa kwetu.
Watukufu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tumekutana hapa katika uzinduzi wa mashindano ya Qur'ani ya kipekee ambayo yanatarajiwa kufanyika katika nchi yetu ya Tanzania yanayohusu walemavu. Na haya ni matunda ya Sheikh Abdul Aziz. Sheikh Abdul Aziz miongoni mwa wageni wetu ambao tuko nao hapa na yuko Haitebo alhamdulillah, na sote tunamshuhudia yuko pale akiwa kutembea kwake anatumia kiti alhamdulillah, ni makadiri ya Allah. Lakini pamoja na hivyo anafanya kazi kubwa ya kuwatengeneza vijana katika Qur'ani kama hii ambayo tumeisikia, wote ni wanafunzi wake. Tusemeni alhamdulillah. Ni kazi kubwa anaifanya, pengine mtu mwingine asingeweza kuifanya, lakini ndio lengo ambalo pia mama yetu Mheshimiwa Riziki Lulida akifanya harakati nyingi sana za kijamii, na sasa amekuja na jambo pekee la kuandaa mashindano ya Qur'ani, tena sio ya mkoa wa Dodoma, ya kitaifa ya Qur'ani tukufu kwa walemavu, walemavu wa aina zote. Kazi kubwa sana ameifanya, ni ubunifu wa hali ya juu ambao haujawahipo kutokea katika nchi yetu ya Tanzania, lakini sio ya Tanzania tu, ubunifu ambao haujawahipo kutokea duniani. Alhamdulillah, mimi nimehudhuria semina mbalimbali za Qur'ani katika nchi mbalimbali. Tunashuhudia wengi wakisoma Qur'ani kama yale mashindano yanayoandaliwa na Sheikh Nuruddin Kishki uwanja wa Taifa pale Dar es Salaam. Tunashuhudia mashindano ya dunia ambayo anaandaa Sheikh Kaporo. Tunashuhudia mashindano ya kitaifa ya kuhifadhi Qur'ani ambayo yanaandaliwa na mwanamama pekee barani Afrika, Bi Aisha Sururu, lakini sio ya walemavu. Pale Dubai, mheshimiwa, kuna mama mmoja katika family ya mfalme anaitwa Sheikha Hindu. Yeye ndo anaandaa mashindano ya pale Dubai. Alhamdulillah, tumefika kwenye baadhi ya hizo semina. Watoto wa Kidubai wale, mashindano yote anaandaa Sheikha Hindu. Alafu wakishapatikana wale washindi wanakuja huku juu, ndo wanakuja kushindana na mataifa mengine ambayo watu wanatoka Tanzania, tunapeleka na sisi washiriki Tanzania, watu wanakwenda wanashiriki katika mambo haya ya Qur'ani. Sasa kule juu ndo jambo sasa limeshikwa na nini? Na Wizaratul Awqaf, wizara ya elimu ndo inasimamia yale mashindano. Sasa sisi kwetu nchi yetu sio kama za Kiarabu. Wizara ya elimu haiwezi kushughulika na mambo haya. Na nchi yetu tunasema haina dini. Lakini wanamama wachache kama hawa wanathubutu kufanya haya mambo. Kwa research ndogo ambayo tunaifanya tukifuatilia fuatilia hizi harakati za Qur'ani, na thubutu kusema duniani Hakuna mashindano ya Qur'ani yanayoandaliwa ya walemavu. Tumswalie Mtume Muhammad. Wapo walemavu wanaingia katika mashindano kama kundi maalum, lakini sio mashindano yote ya walemavu. Hii tunataka kuja kudhihirishia umma kwamba sasa walemavu wana jambo lao na wanalifanya, na sisi tunaingia kwa upeo mdogo tuliokuwa nao wa Qur'ani kuweza kusapoti mambo haya. Qur'ani ambayo tumeisikia hapa, mtu mwingine akisikiliza tu akamuona mtu amesomeshwa, anaweza kusema yule kasomeshwa na mwalimu wake, yuko kadha, yuko kadha, yuko kadha. Lakini alhamdulillah, Sheikh Abdul Aziz, kazi kubwa umeifanya. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akubariki kwa hilo. Nikuombe Sheikh Abdul Aziz uweze sasa rasmi kuifungua shughuli yetu hii baada ya majina haya matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Falyatafadhal mashkura.
Al-Fatiha. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Amin.
Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam.
Amin.
Allahumma iftah lana bil khair.
Amin.
Allahumma iftah lana bil khair.
Amin.
Wakhtim lana bil khair.
Amin.
Waj'alna min ahli al khair wal iman.
Amin. Amin.
Allahumma iftah lana bil khair.
Amin.
Wakhtim lana bil khair.
Amin.
Waj'alna min ahli al khair wal iman.
Amin.
Allahumma iftah lana bil khair.
Amin.
Wakhtim lana bil khair.
Amin.
Waj'alna min ahli al khair wal iman.
Amin.
Birahmatika ya dzal jalal wal ikram.
Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Shukran sana Sheikh Abdul Aziz kwa dua yetu ya ufunguzi wa shughuli yetu hii. Nimwombe sasa msomaji rasmi aliyekuwa ameandaliwa kwa ajili ya kutusomea Qur'ani ya ufunguzi, Al-Qari Ali Turuki. Tafadhal ma tayassar min al-Qur'an al-Karim, ufunguzi dakika chache insha Allah. Karibu sana msomaji wetu Ustadh Ali Mturuki.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. جزاء من ربك عطاء رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح، يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون، لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا. جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. صدق الله مولانا العظيم. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين.
Shukran wa jazakallahu khair Alhabib Alqari Ali Mturuki kwa Qur'ani nzuri ambayo umetusomea. Mwenyezi Mungu akubariki sana na ambariki mwalimu wako Sheikh Abdul Aziz pamoja na wanafunzi wote kwa ujumla. Baada ya Qur'ani hii ya ufunguzi, ni kuombe Mwalimu Kambi utoe tamko la makaribisho pamoja na kutambua wageni wetu waalikwa ambao mpaka hivi sasa wamekwisha fika. Mwalimu Kambi, karibu sana. Kambi, ili tupate background hii. Karibu.
Asante sana MC. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha wote kufika salama katika ukumbi huu, na tuendelee kuwaombea wale wote ambao wapo njiani wanakuja, basi nao waweze kufika salama inshallah. Mimi jukumu nilopewa ni dogo tu la utambulisho na kuwakaribisheni. Nianze na kuwakaribisha. Karibuni sana katika siku yetu hii adhimu kabisa ya kuzindua mashindano ya usomaji wa Quran kwa watu wenye ulemavu Tanzania. Kwa kweli jambo hili halijawahi kutokea nchini kwetu, halijawahi kutokea Afrika Mashariki, Afrika na hata duniani. Kwa hivi tunampongeza sana mama yetu Bi Hajat Riziki Lulida kwa kuja na wazo hili zuri. Asante. Sasa naomba nitambue uwepo wa viongozi mbalimbali waliojumuika nasi hapa. Kwanza kabisa nitambue uwepo wa kaka yangu, ndugu yangu Alhaji Said Mabie, naibu katibu mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira na Wenye Ulemavu. Karibu sana. Lakini pia nitambue uwepo wa ndugu yangu Ismail, pia kutoka ofisi ya Waziri Mkuu. Karibu sana. Lakini pia nitambue uwepo wa Sheikh Abdul Aziz, Sheikh mkubwa kabisa katika eneo letu hili. Karibu sana Sheikh. Lakini pia nitambue uwepo wa Sheikh Ahmed Said, Sheikh wetu ambaye pia ndo msemaji wa Sheikh wa mkoa. Karibu sana. Lakini pia nitambue uwepo wa Sheikh Abdul Wahib ambaye yeye ni mjumbe wa halmashauri kuu ya BAKWATA mkoa. Karibu Sheikh. Lakini pia nitambue uwepo wa mwandishi maalum kutoka ofisi ya Mufti, popote ulipo. Nafikiri atakuwa ametoka nje kidogo inshallah. Yupo. Macho yangu hayaoni pamoja na unene huo. Karibu sana Sheikh wangu. Kwa hivi tuna kiongozi pia kutoka ofisi ya Mufti hapa. Lakini pia nitambue uwepo wa Sheikh Ismail ambaye pia ni MC wetu kutoka Dar es Salaam. Karibu Sheikh Alhaj Gwao. Naona yuko kwenye kitengo chake pale. Karibu Sheikh. Lakini pia nitambue uwepo wa Mheshimiwa Mariam Kisangi, mbunge. Karibu Sheikh Bishat. Karibu sana. Lakini pia nitambue uwepo wa Mheshimiwa Tunza Malapa, Mheshimiwa mbunge. Karibu sana Bishat. Pia nitambue uwepo wa Mheshimiwa diwani kutoka Dar es Salaam, jiji kubwa kabisa, mama yangu Maria Lulida. Karibu Mariam kujumuika nasi. Lakini pia nitambue uwepo wa Eid Othman Sheikh kutoka taasisi ya Waislamu wasioona. Karibu sana. Karibu sana. Wengine tutaendelea kuwatambulisha kadri muda unavyoendelea. Lakini pia nitambue uwepo wa watu wenye ulemavu walioko hapa, naomba mpunge mikono. Asante sana. Lakini nitambue uwepo wa timu iliyoambatana na Sheikh Abdul Aziz, naomba mpunge mikono. Asante sana, asante sana.
Lakini nitambue uwepo wa waandishi wa habari. Popote mlipo, naomba mpunge mikono tafadhali. Safi sana. Na mwisho kabisa, sio kwa umuhimu, nitambue uwepo wa wakalimani wa lugha ya alama walioko mahali hapa, naomba mpunge mikono tafadhali. Asante sana. Kuna mtu mmoja nimemsahau pale, mazingira. Tafadhali simama upinge mkono. MUM FM kipekee kabisa, tuna radio kutoka Morogoro, MUM FM. Asante sana. Na walianza kazi jana usiku, tulikuwa live. Asante sana. Basi naomba nirudishe kisemeo kwa MC ili kusudi tuweze kuendelea na ratiba. Karibuni sana katika shughuli yetu ya leo.